Tukawa chanzo cha mwaka mzuri na baraka kwa watu wengi watakaotuzunguka. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, mnaolioketi hapa na watoto wangu wazuri mlioko hapa, haleluya. Naomba niwaambie wanangu, ninyi ni wajukuu kwangu kwa sasa. Natamani walioko kule TikTok wawaone kidogo. Naomba mnisikilize. Maneno haya ninayotaka niwaambie naweza nisiyaseme tena katika maisha yangu, hasa kwenu watoto wangu. Bwana asifiwe. Mnanisikia ninyi watoto wadogo? Hakuna atakayewapenda ninyi kama hamtajifunza kupendana ninyi kwa ninyi. Kwa sababu sheria za TikTok hazitaki watoto, ngoja nirudishe picha yangu hapa. Wanangu nisikilize, wajukuu. Haleluya. Ninyi mnapata muda wa wiki moja wa kukaa na mimi tu kwa miezi 6, si ndio hivyo? Kila likizo si mnakuja? Eti mkija na wachukia. Mkitoka kwangu nenda muwapende watu kama ninavyowapenda ninyi. Mmenisikia wanangu? Mmenisikia wajukuu? Hakuna mtu alitajirika kama akujenga mahusiano. Sawa? Mnaona mnavokaa humu ndani mnacheza, mnafurahiana. Nenda mkiwa shule muwafurahie wengine. Sawa? Akiwepo kati yenu mtu ambaye ama mtoto ambaye ataonekana mkorofi na mgomvi, mwambieni babu yetu anatuambiaga sisi hatutakiwi kuwa wagomvi. Sisi ni watu wapole, wanyenyekevu, tunaotunza mahusiano. Mmenisikia? Mnanisikia wanangu? Mnanisikia wajukuu? Msikubali kuingia kwenye mgogoro wa vita wala kugombana ninyi kwa ninyi. Maisha mnayoyaishi hapa kwa kupendana, kwa kula pamoja, kucheza pamoja, nataka muyadhihirishe huko. Yesu anataka mpende watu. Mumenisikia wanangu? Sasa baada ya hapo ya kusema na ninyi, niseme na watu wazima mlioko hapa pia. Upande huu wa kushoto kwangu wamekaa watoto. Upande huu mmekaa ninyi watu wazima. Ngoja niwaeleze siri. Hakuna kampuni inayojiendesha. Hakuna dhehebu linalojiendesha. Na hakuna kanisa linalojiendesha. Hakuna mtu anaweza kujiombea peke yake na kafaulu. Maisha yetu yamejengwa kwenye mahusiano. Mahusiano ya kifa, kila kitu hufa. Si kanuni yangu kuongelea mahusiano, lakini nimekuja kuambia kwa sababu tunaanza mwaka. Kuna vitabu sitaki hata watu wajue ninavyo. Ni kwa sababu natamani kuona maisha yenu kama kanisa, familia nayoilea imejifunza kuishi na watu kwa upendo. Nisikilizeni. Nagharimika sana kujenga mahusiano kati yangu na ninyi. Ni kweli mtu mmoja anaweza akakwambia, mchungaji, unawezaje kukaa na watu wa kila aina? Siri kubwa ya kushinda hilo, kushinda roho ya ubinafsi na kujitaka wewe, kutamani wengine wasikie furaha duniani, ni moja tu, ni moja tu, ni kumpenda Yesu kuliko chochote. Sikutengenezwa kwa mwaka mmoja, nimetengenezwa kwa miaka 30 na kitu ili niweze kuwa huyu mnayemuona. Usijisikie vizuri kuona nyumba yako inalala na wewe tu. Juzi nilikutana na mama Lei, akawa ananionyesha kijana wake anaitwa yule mtoto mdogo wa kiume yule, ni wa kiume yule wa kike? Ni wa kike yule au ni wa kiume? Anaitwa nani yule? Abi. Historia ya Abi ninaomba niisimulie, ndo mtu pekee leo nataka kuongelea, alafu nitaingia kwenye kitabu. Ndo key story ya leo. Amen. Abi ni mtoto ambaye amezaliwa na binti ambaye ni msaidizi Wa kazi za nyumbani kwa Pastor Ray. Naomba nisikilize vizuri. Binti mwenyewe anaitwa, sema jina lako wewe. Nani? Mwamvita. Mwamvita ameanza kuishi na Pastor Ray, hana mimba ya Abi. Ghafla Mwamvita alipopata ujauzito akapiga mahesabu, akatengeneza akili za kumtoroka mama, akarudi nyumbani Ukerewe. Alivyoenda Ukerewe akajifungua mtoto anaitwa Abi. Baada ya kujifungua akataka kurudi Dar es Salaam kwa mama yake na dada yake. Dada yake akamwambia njoo na mtoto. Abi amelelewa kwa Pastor Ray tangu akiwa na umri gani? Mwaka mmoja. Sasa hivi ana miaka mingapi? Miaka 4. Abi amefika nyumbani kwa Pastor Ray akiwa na mwaka mmoja. Leo Abi ana miaka 4. Bibi yake ni Pastor Ray. Babu yake ni Mzee George. Ukimwambia Abi baba ni nani, usishangae Abi anamuita George baba. Sijajua anamuitaje. Kama atamuita babu ni kwa sababu amefunzwa. Siku moja bibi yake alivyoniuliza kuhusu Abi, nikamwambia mwache Abi akae nyumbani, akulie hapo. Na hata mama yake akitaka kwenda kuolewa kwingine asiondoke na Abi. Abi awe kati ya watoto uliowazaa wewe. Msomeshe, mlee, mkuze. Kila retreat ikija kanisani, Mwamvita, Abi wanakuja retreat. Mwisho ni jana nimefuatwa na Abi. Akanifuata akaniambia, shikamoo babu. Nilishangaa. Abi huyu ambaye si mtoto wa Pastor Ray, lakini akimwona bibi yake alikoenda, yale mahusiano ya Abi na Pastor Ray, huwezi amini kama ni mtoto wa msaidizi wake. Najifunza kitu ya ajabu hapa. Yaani kuna watu tuko hapa tuna nyumba nzuri. Haleluya. Tuna magari, tuna kila kitu. Nyumba zetu zina wafanyakazi wetu. Yaani nyumba zetu wanaokaa mule ndani ya zile nyumba ni wafanyakazi wetu tu. Na wakikuwa na watoto tunafukuza. Swali langu linakuja katika akili kwamba hivi ikitokea Abi akasoma akamaliza chuo kikuu akawa mbunge, anatokea kwa Pastor Ray, maisha mazuri nani atayala? Jengeni mahusiano na watu mlionao. Msifikirie kuwa na nyumba zimejaa ma TV yanaangaliwa na watoto wenu tu, ni ufahari. Zina magari yanapandwa na watoto wenu tu, ni ufahari, sio kweli. Iga kwa huyu mama. Nimeogopa juzi wakati anakuja retreat, majirani zake wakachukua watoto wao wakampa, nenda nao kwa huyo Mungu nako abudu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Pastor Ray anadumisha mahusiano na majirani alionao. Haleluya. Anaendelea kuishi maisha ya mahusiano, kuona kila aliyenizunguka amemwelewa Mungu ninayemtumikia. Maisha ya huyu mama yanaweza yasiwe ya maana kwako, lakini nataka uzungushe macho yako kidogo.
Umtazame mama yule ambaye amezaa watoto hawa wangapi? Moja, mbili, ni watatu. Watatu. Wadada wazuri wao, wazuri. Rafiki yangu nani mami? Unaitwa nani jina mami? Naomba nisaidie. Rahma ni Muislamu Rahma. Rahma mwingine? Nani? Lozi. Mwingine? Nuhu. Nuhu. Hivi unajua mama yule analala na sinzia? Watoto walikopelekwa, alikuja mara moja, eh? Alifika hapa mara moja. Hana hofu, hana shida. Unajua kwa nini? Mahusiano ya Pastor Ray na yule mama, ukaribu na upendo walionao, yule mama haoni shida watoto wake waje kanisani hapa. Pigie makofi mama Pastor Ray. Piga tena kama una akili kubwa. Ni faraja sana kama tutadumisha mahusiano ya namna hii. Nataka uniambie ukweli. Hii Rahma akiwa akishafika miaka 20 na kila mwaka anakuja retreat, atasahau kwamba kuna Sauti ya Shangwe? Tengenezeni mahusiano, mkaipande imani yenu kwa watoto na kwa watu. Kanisa linahitaji watu wanaoweza kueneza injili kwa upendo, si kwa kuweka maspika barabarani na kuambia watu Yesu anakupenda wakati hamwezi kudhihirisha hicho. Jisikie furaha unapoona watoto wamejaa hapa hivi. Jisikie furaha kwenda kununua madaftari, kalamu na makatons. Wakati tunawaaga wanarudi nyumbani, basi warudi kwa wazazi wao wana madaftari, warudi wakiwa na kalamu za penseli na za kuandikia za wino. Wazazi wale wasikie furaha kwamba watu hawa they love each other. Mahusiano. Mnayeniona, nina mahusiano na mtu mmoja anaitwa Yesu. Tulianza mahusiano nikiwa darasa la 4. Wakati ule nilikuwa simjui kwa kina ni nani. Kila siku alikuwa akiniambia vitu ambavyo uwezo wa kuvitafsiri nilikuwa nashindwa. Hakukata tamaa kwa sababu simuelewi. Ukweli, nawaambia ukweli, kuna nyakati nakumbuka alikuwa akija kwangu kunieleza vitu simuelewi, lakini hakunikatia tamaa. Kusema nisiwe pamoja na John kwa kuwa hajanielewa leo. Alibaki rafiki yangu, alibaki kunielekeza kwa sababu yeye amekuwepo kabla ya mimi. So Yesu hakunikatia tamaa mpaka nilipofika darasa la 6. I remember nilikuwa nakwenda kufanya mtihani wa composition kwenye UMITASHUMITA. Aliniambia akasema, nitakwenda naona utafanya vizuri, lakini nafanya hivi kwa sababu nakupenda na wewe hunijui, iko siku utanijua. Kwa sitakuchukia kwa sababu hunijui, nitakupenda hivyo hivyo na vile unijui mpaka utakaponijua. Wanangu, Bwana asifiwe. Leo nina mvi. Yule niliyekutana naye tukiwa darasa la 4, leo nina mvi na bado ni rafiki yangu. Siwezi kuwaficha kwamba hajanikosea katikati hapa. Safari yetu mimi na Yesu imekuwa ya mapingamizi mengi. Kuna muda ananikasirisha, kuna muda namkasirisha, lakini tulichukua jukumu la kuvumiliana. Yako maeneo akunitendea kwa haki niliyotaka, mbali na kwamba ni Mungu mwenye haki. Kuna nyakati yeye alikuwa anaona mema mbele, mimi siyaoni. Na mnafahamu ukiwa na safiri na Yesu kuna kaeneo ni kagumu kidogo.
Aka ni kaeneo kama mapenzi yake ambayo sio mapenzi yako. Sijui unaelewa eh? Sijui kama wenzangu mnaelewa. Kuna kaeneo kwenye mahusiano na Yesu kama mapenzi yake ambayo sio mapenzi yangu. Aka kaeneo kalinitesa sana watakatifu, na kalikuwa na nima uhuru. Mimi nilikuwa napenda kunywa, napenda mademu, ila yeye hataki. Na hapo tulikuwa tunahitilafiana sana kwamba mimi napenda tu kapombe ninywe kidogo nifurahie, lakini mwenzangu hataki. Siku moja akanieleza akasema, unaniumiza, mbona nimekuvumilia kwa mange, kwa nini usinivumilie kwa la kwangu la kwamba usinywe pombe? Mimi nataka usinywe pombe na usilewe na uachane na wewe mambo. Siku ile ilikuwa niko msituni, ameniita. Aliongea kwa moyo uliovuja matone ya damu. Ananiambia, mbona mimi nimekuvumilia kwa yote unayofanya, umeshindwa nini kunivumilia kwa la kwangu ila kukwambia sitaki unywe pombe? Maneno yale huwa nikiyaongea na nitoaga machozi, munivumilie kwa sababu ni mtu ambaye tumesafiri naye muda mrefu. Sauti yake ya upole akitamani niache asivyovipenda ilinipa shida sana. Niliamua kuacha hivi vitu. Ukweli niwaambie ukweli, si kwamba siwezi kunywa pombe, naweza. Si kwamba siwezi kuwa muuni, naweza. Lakini kwa sababu ya mahusiano yetu yasiingie doa na ahadi tulizopeana, imenilazimu niviache kwa sababu nampenda. Amen. Sasa family, Bwana asifiwe. Akija mtu kwenu akamwambia nakupenda, ambaye hayuko tayari kukubeba katika mapito yako, anakudanganya. Miaka tuliyosafiri na Yesu, nimejifunza uwezo wa kumvumilia asiyefaa mpaka afae. Sikufaa wanangu, ni matokeo ya kunivumilia. Hatutaweza kwenda na Mungu wetu tunakokwenda kama hatutamvumilia. Nakumbuka kuna kipindi nilimvumilia mapito yake Mungu ambayo yalikuwa yanamsumbua, nikalazimika kumvumilia. Na ukweli, kama nisingemvumilia kanisa hili lisingekuwepo. Aliseti msimu unaitwa Inuka na Uangaze. Nikutane nao mwaka 2021, 22, sorry. Mnanisikia? Kwenye mifumo yake aliseti mfumo nikutane na Inuka na Uangaze 2021 na 22. Akanianzisha huduma yake 2019. Nataka uone mbele na unihurumie, lakini pia umhurumie. Haikuwa kazi nyepesi kumvumilia kutembea kwenye kazi yake isiyo na mshahara. Watakatifu, Bwana asifiwe. Ameniingiza kazini, ameniajiri mwaka 2019 tarehe 5 mwezi wa 5. Ndo nina saini document ya full pastor. Yani siku na saini document yangu ya kwanza ya kuishi maisha ya kichungaji tu bila biashara. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 saa 9 mchana, mbele ya Gabrieli na mbele ya mbingu, ndo naletewa document na isaini. Ilikuwa na maelekezo 2070. Nilisoma hiyo document yote nikasaini. Msimu wa Inuka na Uangaze uko 2022.
Mimi naingia kazini 2019 mwezi wa 5 tarehe 5. Imagine. Kutoka tarehe 5 mwezi wa 5 mpaka 2022 hakuna mshahara, hakuna malipo. Mazungumzo yaliyopo ni investment. Yaani hata nikikwambia ingia rohoni usome hichi kitu, maelekezo yalikuwa ni kwamba tutawekeza kujenga nyumba yangu na kulijenga jina langu ili mimi nijulikane, wewe uweze kuinuliwa. Ndio yalikuwa maelekezo hayo. Sasa kusimamia kampuni ambayo kinachozaliwa huli sio kazi nyepesi. Kwa hiyo nililazimika kumvumilia Mungu madhaifu yake ya uwekezaji. Mimi sikuwa naona kanisa zuri la hivi, ila yeye kwenye plani zake ana kanisa zuri, ana mataifa, ana mitandao ya TikTok, yaani hivyo vitu vyote viko kwenye plani yake ambavyo kwenye akili yangu havipo. Cha kwanza alijua sijui tunakokwenda. Kwa hiyo akavumilia ujinga wangu wa kutojua ninako kwenda. Cha pili alijua ninajua kabisa kwamba natakiwa kufanya kazi bila kulipwa. Wanangu, mimi nimefanya kazi miaka 3 bila malipo, bila nguo, bila chochote. Imagine. Na mbaya zaidi, vinavyoletwa anakuambia mpe fulani. Waliokuzunguka wanaona huwajali, huwapi vitu. Wanachokifanya wanakusema vibaya. Nimekaliwa vikao na wasaidizi wangu kwamba nawapenda wengine siwapendi wao. Lakini haya yote tuliyapita kwa sababu tuliaminiana katika uaminifu, katika mahusiano yetu. Nilimvumilia. Hakuwa na uwezo wa kunilipa kipindi hicho, hakuwa nao. Na nalipwa sasa hivi. Wanangu, unaona nguo nimevaa hii, nikikataa sasa hivi kufika saa 12 mpya inaletwa. Sijui unanielewa? Lakini mwanzo wetu na yeye hatukuwa na hivi vitu. Alitaka ajenge jina lake lijulikane kwanza, atukuzwe yeye, watu waje waombewe waende. Na piga mahesabu, miezi 3 ya kwanza ya huduma alipiga marufuku yeyote anayekuja kanisani asitoe sadaka. Muombee apone, atajirike, aajiriwe, apate maisha, aende zake. Nilimvumilia kwa sababu hakuwa na resource, hakuwa na hela, hakuwa tajiri. Hakuwa tajiri. Ofisi hii inayoitwa Sauti ya Shangwe haikuwa tajiri kabisa, na ninyi ni mashahidi. Ukimuuliza yule mchungaji ambaye nimekutana naye 2019 anajua nilikubali kumbeba mbele za watu, kuwaelezea kwamba ametuahidi mema. Kwa hiyo nilichukua jukumu la kumfunika na kuambia watu ukweli kwamba huyu mtu, huyu Mungu tuliye naye ataleta majibu kesho, tulieni. Ni kweli watu waliondoka. Justini katibu wetu wa kwanza aliondoka, Leonidas aliondoka, Bariki aliondoka, Devi aliondoka, wote waliondoka na washirika waliondoka, waliniacha. Kuna nyakati nilikuwa nikiwaeleza kwamba ameniambia tuwekeze kwanza, tununue vyombo, tujenge, tufanye kila kitu. Hawaelewi. Fikiria, inaletwa milioni 10, wanaishika wao, wanahesabu sadaka wao, na hawapewi hata 500. Hawakuelewi, wanaondoka. Nililazimika kumfunika udhaifu wake. 2022 mwezi wa 2021 mwezi wa 9 saa 11 alfajiri akaniita akanambia, kuanzia sasa natangaza inuka na uangaze.
Kuanzia sasa nakupa utajiri, utakula kwenye vilivyo vyangu. Sasa hata ukila havitaisha. Zena ni shahidi, Mama Jide ni shahidi, Gudi yule kijana ni shahidi, yule director ni shahidi. Aliniambia tangaza msimu unaitwa Inuka na Uangaze, kuanzia sasa utajulikana dunia nzima. Ndo tukaanza kula, tukaanza tunaletewa milioni 5, milioni 20, milioni 50, milioni 1, laki tano, mnakumbuka sana mwezi wa 4 mwaka 2022 tulipata mwaliko wa kwenda Mwanza. Pastor, unakumbuka? Tulisafiri si kutoka hapa kwenda Mwanza, ilikodiwa Costa, tukaanza kutangazwa kwenda. Tulivyokuwa tumetoka Mwanza, akanambia nakushukuru kwa kunivumilia. Moyo wako wa kunivumilia katika mahusiano yetu umetufikisha pamoja hapa. Leo ninaongea na ninyi nikiwa hapa, watu walioko Marekani wananisikiliza. Lakini ilikuwa ni zao la kumvumilia. Aandae mikakati yake, mipango yake, awekeze kwenye media zake. Jamani, mlikuwepo tuko kwenye retreat hapa, mtu mmoja akatupa milioni 10, mnakumbuka eh? Ilienda kununua hiyo kamera ile Alpha 7 na gimbal. Milioni 10, hakuna aliyekula. Sasa akaja kunambia, nilitaka niwekeze kwanza, nijulikane na nitukuke, halafu ndo ule kwenye vilivyopo, usile kwenye visivyokuwepo. Wanangu katika Kristo, Bwana asifiwe. Haya ni maneno nimewaambia mwanzo wa stori hii. Hakuna mahusiano yasiyojengwa kwa uvumilivu yakadumu. Hayatadumu. Papala, kutoelewa kinachoendelea kunaweza ukakutoa katika lengo kabisa, ukajikuta lengo limekufa. Nimepita maisha hayo. Lakini umaskini wa taasisi yake, kwa sababu mimi sijawahi kumiliki kitu inaitwa Sauti ya Shangwe, hata ilikotengenezewa sijui. Aliniita akanambia, kaliite kanisa langu Sauti ya Shangwe. Sasa ule muda wa miaka mingapi ya umaskini wake, ili nibidi nikubali kumbeba. Mwambie jirani yako tubebane. Geuka toka jirani yako mwambie tubebane. Mwambie tubebane ndugu. Kuna nyakati za kumvumilia Mungu anapoweka mambo yake sawa. Na hapa ndipo wachungaji mnakopotezea, kushindwa kumwelewa kwamba nchi aliyowapa ni Kanani, ina maziwa na asali. Lakini kutoka Misri kwenda Kanani, hapa katikati kuna kaeneo kanakoitwa jangwani. Apata kuwa na asali hapa, apata kuwa na maziwa hapa, apata kuwa na kilimo hapa. Mtalazimika kumvumilia walishe mana tu. Na nyakati zingine mtapiga kelele, mbona hakuna nyama? Yeye atawaambia na wapa kwale tu ndio inapatikana. Wakati wa kujenga misingi kati yako na Mungu ya mahusiano, mnahitaji kuvumiliana nyote wawili. Ndio maana mlioko hapa yote manabii, kwa mfano prophet kule, congratulations brother for coming. Piga mahesabu, umekaa miaka mingapi hujatangaziwa we nabii? Mingi sana. Na nyakati zingine Mungu anamletea maono amtafsirii, lakini imagine sasa amefika wakati wa kuyaelewa na kujua cha kufanya. Wakati wa kujenga msingi kati yako na Mungu ili muweze kuinuliwa nyote kwa pamoja, kunahitaji kuvumiliana. Wanangu, Mungu hapendi kuwa maskini, hapendi. Narudia tena sentence hii.
Huenda walioko mtandaoni watanielewa kuliko ninyi. Katika vitu ambavyo Mungu hapendi ni kujulikana kama mtu maskini ama Mungu kapuku duniani. Mlikopishana naye ni kwenye investment. Wakati yeye anawekeza mambo yake yakae sawa, ili wewe mfanyakazi wake uje ule vizuri, wewe unataka kula kinachokuja. Hapo ndo mlipoachana. Wakati Mungu anataka sadaka yako umpe yeye, wewe unaona kama unapoteza. Hapo ndo mnakoachanaga na Mungu. Narudia tena kwa sauti ya upole na unyenyekevu, Mungu hapendezwi kujulikana kama Mungu maskini asiye na kitu mbele za watu. Hapendi. Kinacholeta shida, mlioaminiwa mkaanza mahusiano na yeye, hamkukubali kumvumilia awekeze kwanza, vikisha kuwepo mwanze kutumia. That is what the problem of you. Hiki ndio kilikuwa shida. Ulipoletewa sadaka 500,000 ukapeleka karo za shule, ukaacha kununua gitaa. Hapo ndo shida ilikuanzia. Kwa miaka hii 30 na kitu tumesafiri na Mungu, kuna nyakati tulivumilia. Ziko nyakati nikiwaeleza zinanichosha, kwa sababu kuna nyakati nilazimika kwenda gerezani kwa sababu yake mwenyewe. Sikujifunza kutoa kwa namna mnayojua, nilimvumilia. Ndio maana wanawaambia relationship yako na Mungu, it takes your heart. Siku moja aliniambia nakuletea pesa. Nakumbuka, mnaokumbuka, nilikuwa na magari, nilikuwa na Prados, nilikuwa na Noah zilikuwepo. Siku ile akanambia, nataka uchukue hiyo gari umpe mtu, ni wa kwangu, amekutangulia kunijua. Muda tuliosafiri mimi na yeye ni muda mrefu sana. Nisipompa gari sasa hivi ataniacha. Nisitiri nifunike, mpe gari hiyo. Nakumbuka niliingia ndani nikalia kuona Mungu anatamani mali yangu iwe ya kwake, kusitiri baraka iliyocheleweshwa kwa mtu wake. Alinisaidia akanishirikisha maombi ya yule mtu kwamba amemwambia hatamwacha, hataendelea naye. Niliingia ndani nikawa natoa machozi, najiuliza kama Mungu anaweza kuniamini mimi kwamba naweza kustiri aibu yake ambayo kwa sasa hawezi kutimiza, mimi natakiwa kutimiza kwa yule mtu, ili yule mtu abaki rafiki na Mungu. Ni siku ambayo ilianzisha maisha mapya kwamba God trusts me. Ndo chanzo cha kitabu kinachoitwa Kukua Kiroho. Sikilizeni wanangu, hautasafiri na Mungu bila kuvumiliana, hamtaenda. Mnahitaji kuelewa kuna nyakati za kustiriana kwa siri zenu. Siku ile nilichukua gari nikampigia simu yule mtu, na alinipa namba yake. Ananiambia namba yake ni hii hapa, mpigie. Nilivyompigia akanambia sawa. Nikamuita nikamwambia nimeambiwa na Mungu wako nikupe gari hii umtumikie. Yule mtu aliniombea maombi ambayo sijapata sikia kwa watu. Mlioko hapa wengi mnakumbuka kile kisa cha wakati tunahama kuja hapa liliko kanisa.
Sasa mtanivumilia kwa sababu ninaongea kitu kigumu ambacho huwa kinanipa shida, emotion zinanipataga shida sana. Hata mlio mtandaoni mnivumilie kwa sababu ni maisha ambayo nimepita na rafiki yangu. Tulivyohamia hapa, tumekuja kuanza huduma hapa kujenga. Kulikuwa poli hapa tuliko. Alafu akanambia chukua kile ulicho nacho mpe mtu. Nilipakia kenta bati 70, nikaweka nguzo, nikaweka kila kitu, nikampa mchungaji. Mimi naanza kujenga. Usiku akanifuata akanambia, kwa kuwa kuninyima ulivyo navyo nitakupa zaidi. Nililetewa bati 200 mnazoziona pale juu. Alafu mwingine akaleta hapo juu kumeezekwa bati 400. Hakuna aliyechanga kanisa zima. Kuna nyakati stili madhaifu alionayo. Family, Mungu anahitaji vitu vingi sana kwetu. Amekosa watu waaminifu wa kushare nao siri zake, wamstiri. Amekosa. Sasa kwa sababu tumekutana, mniruhusu niwaambie haya. Siku moja akanambia, magari unayo matatu bado, kuna watu walikutendea mema wapi? Ile Noah ilisafirishwa ikapelekwa Moshi. Na cha ajabu hata niliyempa ile gari hakuwahi kuja kunisalimia. Let me tell you, kuna nyakati zinahitaji mstiriane na Mungu wako. Hakuna kitu mbaya sana kama kulalia godoro zuri, kukalia sofa zuri, wakati nyumbani kwa Mungu kuna viti vya plastiki, kumejaa vumbi. Hamtatoboa. Mazingira mengine niliyopita nikiwa na Mungu yamenifanya nimwelewe kwamba anatupenda sana. Shida ni watu kuchukuliana naye. Nilianza huduma pale, wakachoma kanisa letu. Walipochoma kanisa nikamwambia wamechoma nyumba yako. Akanambia ni kweli. Akanambia unaumia sana kwa ajili ya nyumba hii, nitakujengea nyingine nzuri. Kufika saa 7 mchana kanisa lilijengwa. Kuna nyakati watakatifu chukulianeni naye, bado ana malengo mapana. Hamwezi kunielewa leo. Mimi naenda kujenga kanisa karibu la bilioni 1.5. Sijachangisha mtu. Ukweli kabisa sijachangisha. Mungu ikifika sehemu akakuamini kwamba akikuletea 100,000 utoitumia tofauti, hataleta 500 tena, ataleta millions of money. Shida amumvumilii. Na sometime I learned these things when I was, malaika wananiambiaga mara nyingi sana, wanasema usitoke kwenye mwili, bado kuna watu wanakuhitaji. Shule ya Roho Mtakatifu ya relationship kila mchungaji anahitaji sana sana. Sasa nimewapa maneno machache kwa sababu ya muda tuliosafiri na Mungu. Wakati nimeoa mke wangu alikuwa ni mkorofi sana. Nilimwambia nataka niachane naye.
Akanambia kama ulinivumilia mimi, mvumilie atabadilika. Siku ile tulikuwa polini, nadhani na vijana wote tulikuwa kule Madimla. Nadhani kati ya basis ya prayer nilikuwa nimeandika, prayer ilikuwa ni moja, ondoa huyu mwanamke ananinyima utulivu katika kukutumikia. Aliniletea mfano wangu na yeye akaniambia umenivumilia kwa mangapi? Binadamu tu ndo nashindwa kumvumilia. Kama ulinivumilia mimi ambaye nilikuwa na malengo yangu na mipango yangu bila kukushirikisha, mvumilie huyu atabadilika. Nyote mnaelewa ndani ya kanisa hili, mimi sijui stress za ndoa. Hakuna mtu anaweza akaja akatuambia kwamba Mama Peri ni sijui niwaambieje. Is the best woman I know. Wachungaji mliofika kulala nyumbani, mnamwonaga naenda na kutandikia, anakuandalia kila kitu, anakuambia karibu pumzike. Yule aliyekuwa anatukana wachungaji. Siri hapa ni moja. Mnahitaji kujifunza kumsikia Mungu na kuona tatizo linalowatesa. Najua amumsikii, mnababia. Tanzania ni nchi yetu ambayo tulimo, imekosa watu wazuri wa kuwaelekeza vijana kwamba Mungu yu hai na atawatendea mema. Amekosa. Kuna principles sita za msingi sana ambazo nataka uzicatch up leo, zitakusaidia kuongeza kidogo. Principle ya kwanza inaitwa place the highest value on relationship. Inapotokea mkaanza mahusiano na Mungu, na wenda nipaeleze hapa hivi kwamba watu wengi hawajui lini walianza mahusiano na Mungu, hawajui, na hiki ni tatizo. Yaani siku yoyote huo umeshamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wako ama bado, uwe uko Katoliki, uwe uko Islamiki, uwe uko popote uliko, inapotokea moyo wako ukatamani kumpendeza Mungu, umekaa popote, iwe umeokoka, iwe ni Muislamu, iwe ni Mkatoliki, iwe ni Msauti ya Shangwe, iwe ni mlevi, iwe ni jambazi, siku yoyote ukisikia ndani yako unatamani kumwomba Mungu umweleze matatizo yako, ndo siku mlioanza mahusiano. Sasa siku hiyo kama iliwahi kutokea kwenye maisha yako, elewa wewe na Mungu mko kwenye mahusiano, hata kama ni ya up and down, hata kama mahusiano yenu yale ni ya kidogo juu kidogo chini. Siku inapotokea ukajisikia una shauku ya kukaa na Mungu, yani hilo jambo liwekee thamani sana kuliko chochote. Inaitwa stage number 1, place a high value in relationship. Weka thamani ya hali ya juu kuyajali mahusiano yenu. Basi kaeneo haka akataki utajiri, akataki mali, akataki kingine, kanataka moyo wa dhati uliojitoa kubaki na yeye, uliyetamani umweleze siri zako. Basi hapo hakuna kujua maandiko, Hakuna kujua Biblia, hakuna kujua kuomba vizuri. No, hapo hamuna hiyo. Hapo panahitaji moyo wa dhati. Sikiliza wanangu, hapa pahitaji ulokole, hapa pahitaji kuzaliwa upya mara ya pili, panahitaji kudumishwa kwa kicho mpaka itakapofunguliwa phase 2 anayosema sasa nataka kujidhihirisha kwako, mimi ni nani uliyesafiri naye. Kama kuna eneo limeua watu wengi ni hili hapa. Watu walipojoin katika mahusiano na Yesu hawakuyatunza kwa kicho. They didn't keep a highest value in that relationship that killed them. Danger ya huyu mzee ni moja, akijua ulishajaribu kuwa karibu naye na ukawa mbali naye, anakuvuruga haswa. Yaani, kaulize wote waliowahi kutamani kukaa na Mungu, waliposhindwa kutunza ukaribu naye wa kina, alo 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 alo, aliwavuruga haswa. Principle namba 1 ina vipengele 7. Kipengele cha kwanza, nothing is more important than relationship. Hakuna chenye thamani kama mahusiano. Kipengele namba 2, the attraction of the lesser things. Mkiwa kwenye mahusiano na Mungu ama na watu. Sasa mimi kwa sababu I don't know how men's and women and men's lives, I live with men's like as I live with God. Sijui kutofautisha hii. Iko hivi, kuna nguvu kwenye mambo madogo madogo unayomfanyia Mungu, na kuna nguvu kwenye mambo madogo madogo anayokufanyia. Yaani kabla hajakupa gari zuri anakupa bodaboda, ama anakupa baiskeli. Mtu anakuletea sadaka baiskeli. Kama ulikuwa unatembea na baiskeli na miguu, yani siku umepewa baiskeli, unamuona Mungu anakupenda kupita kia. Sasa haya mambo madogo madogo yanamfanya Mungu avutiwe na wewe, na wewe uvutiwe na yeye. Ndio maana huwa naeleza, ukianza mahusiano na Mungu, maombi tu ya dakika 2 kwake yana maana sana sana tu. Kumbuka ndo mmeanza mahusiano. Shilingi 100 tu sadaka yako kwenye kikapu chake cha sadaka ina nguvu nyingi kuliko milioni 7 za mtu ambaye hajali mahusiano. Viko vitu vidogo vidogo mkivifanya kwa Mungu vinamfanya avutiwe na ninyi sana kuliko kusubiri nitatoa sadaka milioni 10. Ni beta umpe Mungu 1000 tu itokayo katika moyo wa kweli. Na hapa wachungaji hawajawambia ukweli kabisa. Mimi nimekuja kuombwa sadaka kubwa nikiwa na miaka karibu 32 ya mahusiano yangu na yeye. Ndio akaniambia nimpe sadaka milioni 7 ya kuanza huduma. Kanisa hili limejengwa kwenye milioni 7. Aliniambia huduma yako bila sadaka haitaenda. Huwezi kujenga huduma bila sadaka. Kipawa chako hakitakuwa na mantiki, watu hawatakitamani. Nipe sadaka, nikampa 7M. Kakipengele ka tatu ni love God with all your heart. Kipengele cha nne kinaitwa love God with all your mind and soul. Love him by with all your strength. Lakini kuna love God, love everyone as your neighbor. Na number 7 ni love someone as you love your neighbor, as your neighbor. Unapokuwa unawapenda watu, usiwapende kwa sababu wamekufikia. Wapende kwa sababu kuna kitu na kijenga ndani yao. Principle namba 2, love as Jesus loves you. This is concerning to Christians who are born again. Wale wote ambao mmeokoka, jitahidi sana kuwapenda watu kama ulivyopendwa na Yesu. Katika misingi inayokuza kanisa sana, huu ni msingi namba 3. Goal namba 4 kati ya misingi ile. Kati ya vitu ambavyo ni impossible challenge ni to consider others as Jesus considered you. Ni impossible challenge. Number 2, how do you catch the power of the command of Jesus? Unazishikaje amri za Mungu kuziapply kwa watu? Kanisa, Bwana asifiwe. Nachoanza kukiongea ni siri imefichika pia, hamtaambiwa na watu. Eti amri 10 ni za nani? Za kwako, za Mungu? Za Mungu eh? Hakuna amri 10 za Mungu, zote za kwenu. Na ukitaka kujua application yake ni kwa binadamu. Ukiondoa zile 4 zina applicate kwa Mungu, 6 zina applicate kwa watu. Ukichukua amri 10 ukazigawa makundi mawili, 4 za kwanza ni application to God na 4 za pili ni application to men. Hakuna binadamu anayejizini. Kila binadamu anamzini mwingine. Hakuna binadamu anayejiibia. Kila binadamu anaiba kwa mwingine. Na hakuna binadamu anayejisema uongo. Kila binadamu anamwambia mwingine uongo. Hakuna mtu anayetamani kingine cha kwake, anatamani vya wengine. Kwa hiyo amri 10 zile 6 zile hazimuhusu mtu, zinakuhusu wewe. Ukiona umekaa mbele ya mtu anayeshika amri 10, amepewa jukumu la kukutendea amri 10 yeye, ama zile 6. Tatizo la waumini wetu na wachungaji wetu, hawatendi amri 10 kwa watu, wanatenda amri 10 kwa Mungu. Kumbe Mungu anataka 4 tu na watu wanataka 6. Zile amri 6 kuanzia ya 5 mpaka ya 10, application yake ni kwa binadamu. You want to love others, apply those 6 to others. Yaani, ili uwapende watu kama Yesu alivyokupenda, ni lazima uapply zile amri kwa watu. Jamani, waheshimu baba yako na mama yako ni kumheshimu Mungu, ni wengine, sio kujiheshimu, ni kumheshimu baba. Usiue ni kutoua mwingine, sio wewe. Usiibe ni kutomwibia mwingine, sio wewe. Kwa hiyo ukiapply haya maisha kwa watu, you have loved Jesus as you love, he loves you. Kila siku tengeneza jambo jipya kwa mtu. Mkitaka kusafiri na watu vizuri, kila siku watu waone kitu kipya kwako. Ukibaki kwenye old one, imekwisha. Na hii niseme kwa wale mlio kwenye ndoa, make your marriage new every day. Make your family new every day. Siku mkielewa kila siku Yesu ni mpya kwetu, mtazidi kumwasilisha alivyo mpya kwa watu. Katika vitu ambavyo vimeniogopesha kwenye kanisa, bado watu wanamfanya Yesu awe wa zamani. Yesu ni mpya kila siku. Lazima mlokole uwe mpya kila siku, uwe mtamu kila siku.
Family mlioko hapa na mlioko TikTok, msitegemee mtakuja kusikia maneno yale yale katika live hii. Sio kweli. Kila nikija nitakuja nikiwa mpya. Kila mkiona imewashwa live, tegemea maneno mapya. Why? God is new every hour, every minute and every day. Kwa hiyo lazima mthibitishe upya wa Kristo kwenu. Number 11, feeling are important. Feelings. Kanisa, haleluya. Mlioko hapa nyote pungeni mkono hivi. Natangaza kwenu, kama unampenda Yesu bila feeling, kama unampenda mkeo bila feeling, kama hujapata feeling za kumpenda mchungaji wako kiwango ambacho hutaki akutwe na mabaya, you never loved. Kwenye kumpenda Mungu feeling ni za muhimu, na ndo maana tunawaambiaga serikali, usiguse mambo ya imani, yana feeling kali sana. Sisi ambao tumesoma level 9 ya theology, wakati tunasoma level 9, professor aliniuliza, mbona unaweza kumwelewa Mungu haraka kuliko mimi professor? Nikamwambia, I feel God than anything. He is near me than my clothes. Yeyote anayetaka kwenda viwango mkubwa katika uchamungu, add more feeling about God until you feel God in the presence you are, is when you can love him. Listen, mtu ambaye haumfeel kwa namna yoyote ile, umsapoti. Mimi nina watoto wangu wako Ulaya, wako Marekani, wako wapi. Kuna wengine wananiambia, baba, huu ni mwaka mpya, tunakuja tunakutumia hela, tunakutumia sadaka. It's because they feel me. Kuna namna hisia zao zinadirectiwa Tanzania miembe saba, wanatuma sadaka yao niliko. That is a feeling. Nina mabinti, na binti anaitwa Naomi yuko Denmark. Akilala bila kuongea na mimi aelewi. Feeling. Na mwanangu yuko Marekani pale Buffalo, New York. Yaani asiposikia sauti yangu ajielewi. Hata mimi vile vile nisipomsikia moyo unauma. Feeling. Ukitaka kusafiri na kanisa lazima uwe na feeling ya kuona kanisa lako linapendeza. Nilikuwa naongea na kijana wangu leo hapa, namkanya, namwambia don't tell me lie. Ananiambia anampenda mke wake wakati ampi nguo, ampi chakula, amlipii kodi, alipii watoto shule. Yaani anatuambia anampenda. That not true. Anyone who loves, he feel or she feel. Msaidizi wangu mimi anaitwa Kabula Masesa. Yeye ni askofu msaidizi wangu. Yaani after me ni yeye, ni mtoto wa kike. Ninyi mlioko live msio mjua, ngoja nimuite. Njoo hapa. Njoo hapa. Nataka mumuone mlioko live. Huyu ndo askofu, baada yangu nikifa ataendeleza kanisa hili. Simama hapa nyuma yangu wa kuona. Huyu hapa. Wengine mnamjua. Huyu hapa. Ukikata damu yake unasoma jina langu. Aambiliki ukitaka kugusa rafiki yake. Tumetoka kwenye usaidizi, tumekuwa damu moja. Tumetoka kwenye damu moja, tumekuwa watendakazi wa moja kwenye kazi ya Mungu. Maumivu yangu, maumivu yake. Ni mpaka mtakapokuwa na feeling.
Yani sijui nisemeje. Feel that you love someone and you are ready to support. Without feeling, there is no support. Lily, there is no care. Ukiona mtu anakukea, ukiona mtu anakuwazia, anakununulia nguo, anakuletea chakula, he feels you. Ni wale tu wenye feeling chanya wanaweza kumpendeza Mungu. Ukiwa kwenye mahusiano na Mungu, act immediately and act radically. Ukishaanza mahusiano na Yesu, ili jambo nawaambia, akikwambia nipe sadaka, usiseme naleta kesho, atabadili. He is a man of action. He is God of action. Kilichochelewesha majibu ya watu wengi kujiuliza uliza anapowahitaji. Act immediately. Yaani inapofika umeanza mahusiano na Yesu, usije ukasahau kutendea kazi kwa haraka maelekezo yake. Siku ukisahau ukasema nitatenda kesho, kuanzia siku hiyo malaika wake atawachukua, roho wake atamuondoa, ulinzi wake atachukua. Anapenda kutimiziwa anavyovitaka kwa haraka. Katika ugonjwa niliougundua kwake ni huo. Hataki kesho nitafanya, anataka leo ni sasa hivi. Jambo lingine, uwe napata muda wa fellowship na yeye, wa mazungumzo. Jipe muda wa kusamea ambavyo hajatimiza, na jipe muda wa kumwelewa kwamba atatimiza. Principle number 3, when you have a time to communicate about Jesus, communicate from the heart, not from the head. Tuna wachungaji wanatuhubiria injili kutoka vichwani, si kutoka mioyoni. Wanayotuambia hawatendi. Communicate from the heart, not from the head, and not from your trouser and your makalio. Sababu kuna wachungaji na kuna watu wanatuambia maneno mazuri kwa sababu wametamani matako yetu. Mchungaji akishaona uso wako, sura yako, meno yako, umbile lako, atakwambia maneno mazuri mpaka akulale. Kijana kisha kuona we ni mzuri, atakuongeresha kutoka kwenye suruali yake, sio kwenye moyo wake. Na siku kisharara naye hana muda na wewe. Kuna wachungaji wana communicate gospel kwetu, sio kutoka moyoni, wanatoa kwenye vichwa vyao kwa sababu wanatamani pesa zetu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. The moment utaelewa umeanza mahusiano na Yesu, make sure you communicate the gospel or the word from your heart, not your head. Don't communicate the gospel by plan. Communicate the gospel by the purpose. Usiseme neno la Mungu kwa mipango. Sema neno la Mungu kwa kusudi la moyo. Hata unapoongea, wanaokusikiliza na kukutazama wanajua binadamu huyu anamaanisha. Nataka niwape siri wachungaji. Kilichosemwa toka kwenye moyo wa mtu wa kweli hugusa moyo wa mtu wa kweli mwingine anayetafuta kweli. Ukiniambia nisimulie maisha yangu na Yesu hapa, 96 watatoa machozi because of that love and intimacy, kwa sababu ya yale mahusiano na ukaribu tulionao. Kuna nyakati nikiwa nasimulia tulivyo mimi na Mungu, watu wanatamani niwe mimi, yaani watoke wawe mimi. It's because I communicate from my heart. Usizungumze na watu toka kichwani, toka kwenye vitabu na mathiology. Present mada kutoka kwenye yale Mungu anayosema na moyo wako. Ukihubiri injili kutoka kwenye mavitabu yasiyogusa moyo wako, watu watapokea vitabu, hawatampokea Mungu aliyeko ndani yako. That is a principle of relationship. Ukijua umeoa mke, the moment una maongezi naye, communicate it from your heart. Why? The heart forces action. The mind forces plan. Moyo ulioambatana na mtu utekeleza matendo. Akili iliyoambatana na mtu utekeleza mipango. Ndiyo maana makanisa mengi yamekufa. Wachungaji walituambia mipango ya akili zao, sio mioyo, sio kusudi. Laiti kama mungetufundisha neno kutoka mioyoni, tukaona kilichofichwa moyoni mwenu ndo mnakitenda na ndo mnakisema. Au never, sitakuja kusema nisichoweza tenda. I'm here as a man of God and you know me. Hakuna mtu anaweza akashuhudia kwamba ulisema na ukutenda kwangu. Hayupo. Hayupo. What I utter, I fulfill it because it comes from the heart that is controlled by Jesus. Mahusiano ya kimataifa yanataka vitu vitoke moyoni. Dhamira safi ya rais wa nchi fulani na dhamira safi ya rais wa nchi fulani huleta mahusiano bora, mazungumzo yao yatakuwa wazi. Kinacholeta vita ya M23, kinacholeta vita ya Ukraine, dhamira ya Putin sio dhamira ya rais wa Ukraine. Watu wanawinda maslahi. Makanisa yetu hayana uwezo wa kutajirika na kwenda viwango vikubwa kwa sababu ya wachungaji wanachohubiri sicho wanachoishi. Wanahubiri kwa ajili ya kupata maslahi, si kuinua huduma zetu. That is a dangerous. Communicate from the heart. Show them that what you communicated to them is what you are doing to them. Wafunze watu kutafuta pesa kama unavyotafuta. Usiwaombee watu kwamba wawe na nyumba wakati we nyumba una. Na wala hujawahi msikia Mungu anakuambia nitakupa nyumba. Communication is not easy. Ndio maana nawaambiaga watu sana, ni beta ukae kimya kama hujui kuliko kuongea na usitende. Ni vyema usiongee chochote kwa watu. Sisi wasomi tunasema kunyamaza nako ni jibu. Mtu mmoja wa Bulgaria anaitwa Nimsh Laish anasema kadri unavyoongea ndo watu wanajua ujinga wako. Wakati mwingine kaa kimya. Kuongea sio kazi ndogo. Jua unaongea wakati gani, kwa nini na kwa sababu gani. Why people they don't communicate well? They have no foundation of trust. Ukiona mtu anakwambia ukweli, anakuamini. Foundation ya maongezi ya kweli, Ni trust. Wanangu, asiyekuamini akwambii ukweli, anayekuamini atakwambia. Sasa wachungaji wetu, walimu wetu, viongozi wetu, marais wetu hawatuamini kama kweli tutawachagua tena. Kwa hiyo wanakuja kwetu kwa maneno ya uongo ambayo hawatatenda. Wanatuibia amani na imani. Kila unapotaka kuongea popote, hasa ninyi wachungaji na wahubiri wa Injili, mke na mume mlioana, fuatilia jambo hili, the connection between the mouth and the heart. Huwa kuna gap hapa. Moyo wa mtu unawaza kingine na midomo inasema ki, yaani moyo usio na matendo na midomo inayotangaza uongo havina connection. Ukweli ni huu, waongo wengi, moyo na midomo vinatofautiana, na mkitaka kumjua muongo, fuatilizeni mdomo wake, msikilizeni alichowafundisha Januari, kama anaweza kukisimamia mwezi wa tatu. There is no connection. Mahusiano yanataka connection ya moyo na mdomo. Ulivyotuambia vitende. Kama umeshindwa kuvitenda, rudi kwetu, tuambie kulitokea moja mbili tatu, sijatenda. Namba 4, punguzeni kuhukumu. As you judge, you will be judged. Ni principle ya mahusiano hii. Kama unatengeneza hukumu kwa watu, tegemea siku moja watakuhukumu, na watakuhukumu kwa kitu kidogo cha sadaka tu, kikapu cha sadaka tu, watakuhukumu kwa hicho. Ukizoea kumhukumu mke wako, atakuhukumu siku moja. Ya tano, the greatest are the servants. Tumikia watu, acha kupenda kutumikiwa. Mahusiano yanahitaji kutumikiwa, mahusiano yanahitaji kutumikiana, sio upande mmoja unasota, wa pili haujui chochote. Sasa hapa mniache niongee na mvumilie, msitoke machozi, lakini siku moja nilimwambia Mungu nakupenda. Akaniambia kama unanipenda nitumikie, nitakufanya mkuu. Nikamwambia unataka nikutumikieje? Mbona kila siku niko kanisani? Akaniambia moyo wako unawaza maisha yako, nataka moyo wako uniwaze mimi. Nikamwambia nifundishe. Akanambia umeandikwa kwenye viganja vyangu, nataka na wewe uniandike kwenye viganja vyako, ili ukifanya hivi unione, ukifanya hivi unione. Mwisho akanambia hivi, hautakuja kuwa na mimi miaka yote kama hutonitumikia. Aliye mkuu ni mtumishi. Aliye mkuu ni nani? Aliniambia hivi, mfumo wa yeye kuinua watu ni katika kutumikia. Sasa wachungaji kwa nini walianguka? Walipopewa mali wakainuliwa, wakafika sehemu wakataka watu wawatumikie wao, wasiwatumikie watu.
Wangapi mmekaa na mimi humu ndani? Mara ngapi mmenikuta nimebeba watoto wa watu migongoni na bembeleza? Eti mara ngapi? Mara ngapi mmenikuta na seti vyombo vya mziki, nataka kufagia, nachukua mashine napanga vitu? Ni mara ngapi? Mara moja. Amunioni naamka asubuhi usiku na kwenda nabeba watoto, nachukua mtoto nasema anunuliwe hiki, afanywe hiki. Mliwahi kujua kwa nini? Huwezi kuwa mkuu kama utumikii wadogo hawa. Huwezi. Siri ya kuwa bora, you must save others. The desire to be great, it starts when you start saving. Tamanio la kuwa bora na kuwa mkuu litakuja pale utakapoanza kutumika. Hakuna anayetamani kuwa na kanisa Tanzania nzima kama hajaanza anzisha huduma. Huyo mwenyewe mjinga. How humility handle ambition. Unapoanza kutumikia wengine, utu unashusha matamanio. Wengi wanasema nina utu sana, lakini mimi sijafikia kiwango ninachokitaka. Usipokuwa na utu huwezi kuombea wasio na kitu. Usipokuwa na utu huwezi kutunza wasio na kitu. How humility handles our need to be noticed. Ukishajawa utu, hutatafuta yaliyo ya kwako, utatafuta ya kwenu. Sasa kwenye kanisa, acheni, acheni. Mimi unayeniona, anyoshe mkono anayesema natafuta vilio vya kwangu. Anyoshe mkono. Wachungaji, wageni wote na watu wote mlioko hapa, nyosha mkono. Nani sijawahi kumpa hela matumizi ya familia yake? Umefika jana ama una siku mbili? Anyoshe mkono. Hayupo. Anyoshe mkono mtu kanisani hapa aseme, Bishop, nilikuwa nataka suti ukaninyima. Hayupo. Until humility can handle our needs, ni mpaka utu uwe bora kuliko mahitaji yetu. Problem, nguo nzuri ivaliwe na mimi, kiatu kizuri nikivae mimi, shati zuri nilivae mimi. Hiyo ndo tatizo. Suti nzuri iwe yangu. Mahitaji yetu yanakuwa bora kuliko utu. Kama mnataka kutunza mahusiano na watu, aliye kwenye nafasi fulani mtumikie akiwa hapo hapo. Usiitake hiyo nafasi kama wakati wako haujafika. Nisaidiwe mic yangu iongezwe volume kwa kupanda juu na geni yake. Ukiondoa tabia ya kujitaka wewe binafsi, thank you, utawatumikia watu. You cannot be great if you don't save others. Mpaka uwe mtumishi, mpaka uwe mtumishi. Na ndio maana wengi ni wachungaji, sio watumishi. Wengi ni manabii, sio watumishi. Wengi ni walimu, sio watumishi. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza ukajiuliza maswali kwamba mtu analeta sadaka alafu anazira mwenyewe ndani ya kanisa hili. How do you feel? Sadaka ulizoleta wewe leo unazira wewe tena. Utaacha kuleta? Ni mpaka mchungaji amefikia kiwango cha kutumika. Sasa wengi hawatumiki.
Wengi wanachunga, kazi yao ni kukamua maziwa na kunywa, ila wanakunywa maziwa bila kupeleka mashudu. Mkiishi na watu kama mnaishi na ng'ombe, hamtafika popote, hamtafika. Hakuna atakayetamani kuwekeza kwako, hakuna, kwa sababu anawekezaje kwa mtu ambaye hawezi kumsupport? Silipi kodi za nyumba za watu kwa sababu napenda. Mimi ni mtumwa wao. Mabosi wangu ni waumini hawa, so I love them and I have to save them. How humility handle our tendency to compare, kujifananisha. Utu, ukianza kuwa mtumishi wa watu, huwezi kujifananisha na Mwamposa, huwezi kujifananisha na Uebert Angel, utatamani kuwa wewe kwa kiwango chako hicho. Kinachowasumbua ninyi ni humility tu humu ndani. Kwa nini Zena apendwe sana? Kwa nini Devi apendwe sana? Kwa nini Pastor Ray apendwe sana? Don't compare you and others. You are special to God. Serve your purpose as you are. Mimi sifanani na mchungaji yeyote. Ati baba mimi nafanana na mtu? Natumikia nilichopewa kama nilivyo. I don't need to compare to anybody. Sihitaji kuwa somebody because of someone. I'm somebody without somebody's body. I'm somebody without somebody's ministry. I'm somebody without somebody's purpose. I'm somebody because of my purpose. So don't compare. Ukishaona unataka uvae kama Msamaria, ulale kama Kakiziba, ule kama bishop, kuanzia siku hiyo mahusiano yamekufa ya watu. Watu waliua mahusiano na wenzao walipoanza kulinganishana. Una karama tofauti na ya kwangu, nina karama tofauti na ya kwako. Tumika kwenye hiyo ya kwako, nitumike kwenye hii ya kwangu, tutete matokeo katika mwili wa Yesu. I don't compare my ministry by anyone. By the way, siigi kitu kwa mtu. Mimi naiga rohoni, naweka madhabahuni na plani na kutunza. How humility handle our relationship with God. Unyenyekevu wako na Mungu, unamchukuliaje Mungu wako? You need a daily decision of your humility. Nahitaji kuwa mnyenyekevu sana kila siku. Utu, unyenyekevu na matendo mema yaongezwe kila sehemu. Mwisho kwenye hii ninayopitia ni treat others as you want others to treat you. Watendee watu kama unavyotaka kutendewa. Wewe unapenda wakuletee sadaka lakini hutaki kuwapa wanavyovitaka. Nimekutana na mchungaji anakula sadaka za watu na kuomba waombee. You are a thief. Until you know these six principles of relationship. Usipojua haya mambo sita katika mahusiano kati yako na Mungu na kati yako na watu, utaishi kwa kujigamba na kujiinua na kujibembabemba na kujibemenda. Kuna nyakati hazihitaji elimu, kuna nyakati hazihitaji Biblia, hazihitaji mistari, zinahitaji matendo thabiti ya moyo wa mtu. That is the first book I had in my hand.
Nimejitahidi kuexplain kwa kiwango changu. Ukipata neema njoo hapa library utapata kitabu hiki ninacho. The second book that I have in my hand is The Voice of the Martyrs. Sauti ya wafia Mungu, sauti ya wafia dini, sauti ya waliojitoa, sauti ya waliomuishi Mungu. Kitabu hiki kina watu 5,600 waliojitoa kumtumikia Mungu. Huku ndani wametajwa John Huss, Jeremia Logara, Sister Wong. Wengi mnamfahamu. Wangapi mlimsoma Sister Wong? Mchina fulani ambaye amefanya mageuzi China mpaka China ikawa na Ukristo. Tuna George Jelton Schock, Mjerumani aliyetengeneza matokeo chanya katika Injili. Tuna Nguyen Lap Ma, Mjapani aliyeleta matokeo makubwa katika Japani kwenye miaka 1800. Tuna Teresia wa Kalkuta, tuna Jerome, tuna Calvin, tuna Knox, tuna Timothei, tuna Paul and others. Tunapita. Nakumbuka kifo cha Timothei wakati anauawa, mfuasi wa Paulo mnayemsoma Timothy mnafahamu ni mzaliwa wa Listra. Baba yake alikuwa Myunani, mama yake na bibi yake Wayahudi. Ni kijana aliyeokoka kutoka kwenye imani ya bibi yake na mama yake. Alipokutana na Paulo akaikuza imani hiyo. Sasa alimfuata Paulo kwa uaminifu sana. Wakati Paulo ameuawa Rome, kabla yeye kuuawa, aliandika message moja ambayo tunayo kwenye kitabu hiki pia. Alisema, I followed Paul as he followed Christ. I lived the life of example. Nilimfuata Paulo kama alivyomfuata Yesu. Niliyaishi maisha ya mfano. I'm ready to die for Christ. Alafu akamuua Timothy. Watakatifu mlio mbele yangu, wote mliosoma historia ya dini Sudani Kusini na Sudani kama Sudani, huwezi kushindwa kulitaja jina la Jeremia Logara. Mnajua Logara ameweka footstep Jeremiah alibadilisha Sudani ikawe kao la maombi matakatifu na maandalizi ya kitabu kinachoitwa Biblia. Neno Biblia ni neno la Kisudaniki, chanzo chake ni Logara. Mnaofahamu historia ya Romania, mnamfahamu mfia dini aliyekufa kwa kupikwa kwenye pipa la mafuta, Richard Wong. Maelezo yanasema asubuhi ya tarehe 6 Romania haikuwa na ucha Mungu.
Akiwa amelala nyumbani, mwanga ukapiga chumbani kwake. Ghafla akampokea Kristo. Akayatafuta mafundisho ya Hasi, akayapata, akaanza kuhubiri Injili. Serikali wakachukua jukumu la kuanza kumuwinda. Mnafahamu Richard alikatwa sehemu zake za siri kwa kutangaza Injili ya usizini. Walipomkamata wakampeleka mahakamani kwenye Inquisition, wakamkata sehemu za siri ili aone kwamba mapenzi ni ya muhimu. Walimkata sehemu zake za siri, kisa anahubiri usizini. Wengi mnajua maisha Martin Luther, mwandishi wa muasisi wa kanisa la KKT sasa hivi Tanzania ama Lutheran. Mapito na mateso aliyopita mpaka anafariki. Tutakapokutana usiku nitaongelea maeneo haya kwa kina. Tushare maisha ya waliotutangulia. Kitabu hiki kimerekodi wafia dini wa Uganda. Kimewataja kama sehemu ya watu waliosababisha Ukristo uheshimike Uganda. Mnajua watu hawakutakiwa kuhubiri. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 38 anasema watu ambao dunia haikutaka kuwa nao walizunguka katika nyika, walilala kwenye mapango, lakini nguvu ya Mungu idhihirike. Tutakapokutana baadaye jioni nitawaeleza wafia dini hawa kina Knox, kina Wong, kina Maria. Nina stori ya mama yake Yesu, nitaisimulia usiku, na nitatumia vitabu vitano kusimulia. Wengi wenu mmesikia habari za Bikira Maria mkitaja kwamba ni Bikira Maria, ni Bikira Maria. Lakini watu wa Mungu niwaambie kitu. Kati ya wanawake jasiri wanaohitaji kuheshimika katika Ukristo ni Bikira Maria. Na kama kuna mwanamke yuko hapa ampigie makofi. Naomba mnisikilize. Unanisikia kidogo? Nataka upige picha mpaka Mungu akuamini, aruhusu Roho Mtakatifu akujae, alafu bebe mimba ya mwanae. Check that balance of faithfulness and trust. Let us meet at the evening. We are to discuss this. I love you. Niwaombe niwatakie jioni njema. Walioko TikTok mpande hapa tuongee, alafu tuweze kuagana. God bless you. Kama kuna mwenye swali ashike mic aulize. Mengine nadhani nitayasema baadaye. Karibu sana. Jamani mlioko TikTok, Bwana Yesu.